Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena, na kujia na mada isemayo auae kwa upanga atakufa kwa upanga. Na kujia kwa title isemayo auae kwa upanga atakufa kwa upanga, ama auae kwa upanga atakufa kwa upanga, kwa upanga, ama kwa staili kama hiyo. Kama sio yeye, basi wa nyuma yake watakufa kwa staili zinazoelekeana na upanga, ama watakufa kwa staili ambayo ndo yenyewe ya upanga wenyewe. Auae kwa upanga atakufa kwa upanga. Naamini kabisa hakuna kosa la namna yoyote ile ambalo linastahili hukumu ya kuuawa ama kukatwa viungo. Naamini hakuna kosa ambalo linastahili mtu aadhibiwe kwa upanga ama kwa risasi ama kwa mawe ama kwa staili za kumfanya mtu huyo akauawa, akafa ama akakatwa viungo, yakidaiwa kuwa ndo malipo ya makosa yake. Hapana, hapana, hapana tena. Maana auae kwa upanga atakufa kwa upanga, ama kwa staili inayoelekeana sana na upanga. Nikusomee maandiko hapa. Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 52 anasema, ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Hakuna kosa ambalo mwanadamu anastahili kupata hukumu ama kupewa hukumu ya kukatwa viungo ama ya kuuawa. Hakuna kosa. Kama ipo, basi we mwenyewe ulikuwa unastahili sana upate hizo hukumu, kwa maana mpaka wewe hapo unafanya hivyo, basi jua wewe umevumiliwa sana kwa mengi, mpaka kitendo cha kuamua kumkata mtu kwa upanga ukidai unampa hukumu ya makosa yake, basi wewe mwenyewe ulistahili sana hukumu, kwa sababu wewe mpaka hapo ulipo umevumiliwa sana kwa mengi, umevumiliwa sana kwa mengi. Kama si watu, basi na Mungu mwenyewe, basi na mhukumu wa haki mwenyewe amekuvumilia kwa mengi sana. Mimi nachojua makosa hayastahili hukumu ya hizi za mapanga. Na hasa wengine hawa huwa wanakera sana, huwa wananiuzi sana, wananikera sana hawa wanaume ambao wanaamua kuadhibu wake zao kwa mapanga, sijui kwa bunduki, sijui kwa mawe. Mnanikera sana, mnakera sana. Kiukweli mnanikera sana, mnanikera sana. Mpaka hapo ulipo wewe unampiga panga huyo mwanamke, yeye kakuvumilia mangapi? Mbona kakuvumilia kwa mengi? Tuache huyo hajakuvumilia. Basi mbona Mungu kakuvumilia kwa mengi? Mungu mwenyewe, mhukumu wa haki mwenyewe, mhukumu wa haki mwenyewe kakuvumilia kwa mengi sana. Wewe u nani hata ukatoa hukumu ya panga? Wewe u nani hata ukatoa hukumu ya bunduki? Wewe u nani? U nani? Mbona hapo ulipo wewe mwenyewe una makosa mengi sana, ambayo unavumiliwa na watu, unavumiliwa na jamii, unavumiliwa na serikali, unavumiliwa na watu wengi sana. Wewe u nani hata ukatoa hukumu ya kuua? Wewe u nani? U nani? Wewe u nani? Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Vivyo hivyo apandacho mtu lazima atakivuna. Apandacho mtu lazima atakivuna, atakivuna. Unatoa hukumu hizo, basi wewe jua hayo ni mapando uliyopanda, basi jua malipo yake yapo, malipo yake yapo ya namna ile ile utapatwa nayo kama malipo kwako. Basi usipolipo wewe, basi wa nyuma yako, kizazi chako, ndugu zako, jamii yako, marafiki zako, wadogo zako, basi watapata nao, watapata malipo yale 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 yale, kama si kwako basi kwa nyuma yako. Wagalatia 6 mstari wa Galatia 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna, ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu, ukipanda mema utavuna mema. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, ama kwa staili kama ile kama ile. Hakuna kosa linalotakiwa ama linalompasa mtu auawe ama kuvunjwa viungo vya mwili wake. Maana hata wewe kuna unaowakosea wengi sana, ila hawajakuwa wala kukuvunja viungo hivyo vya mwili wako wala kukukata viungo hivyo vya mwili wako. Wewe mwenyewe una makosa mengi sana, mwenyewe una makosa mengi sana ambayo unavumiliwa, unavumiliwa. Wakati fulani mimi wanasemaga hasira vinaelekeana sana na ukichaa wenyewe. Ile hasira iliyo ya kuzidi, ile hasira ya kuzidi vinaelekeana sana na ukichaa wenyewe, na ukichaa kabisa, na ukichaa kabisa, kwa sababu baada ya hasira kwanza baada ya hasira unajikuta unachukua maamuzi ambayo baada ya kutulia lazima uyajutie. Baada tu ya kutulia lazima uyajutie, lazima uyajutie. Kwa hiyo nasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, ama kwa staili ile ile, kwa staili ile ile. Maana hakuna kosa linalotakiwa ama kumpasa mtu auawe ama akatwe viungo vya mwili wake. Maana hata wewe unayefanya hivyo, kuna unaowakosea wengi sana wanakuvumilia. Kuna unaowakosea, unaowauzi wengi sana wanakuvumilia, wanakuvumilia, wala hawajakuua wala hawajakuvunja viungo vya mwili wako. Sasa wewe u nani? U nani hata ukafanya hivyo? Wewe u nani hata ukaua? Wewe u nani hata ukamvunja mtu, ukamkata mtu viungo vya mwili wake, ukamkata mkono, ukamkata masikio, ukamkata miguu, ukamkata kichwa, ukamkata? Wewe u nani? U nani? Wewe u nani? Makosa yote ni kuzungumza, kukaa chini, kuzungumza, kukaa chini, kuzungumza, yanaisha. Kukaa chini, kuzungumza, kusameheana, yanaisha. Sasa wewe u nani hata ukatoa hukumu hiyo? Wewe u nani? Na yupo mhukumu wa haki, yupo mhukumu wa haki ambaye kila mtu atatoa hesabu. Yupo mhukumu wa haki ambaye awezaye kuhukumu ulimwengu wote. Yupo mhukumu wa haki, yupo mhukumu wa haki ambaye hata wewe mwenyewe anakuvumilia, wewe mwenyewe anakuvumilia. Sasa wewe u nani hata, wewe u nani hata ukatoa hukumu ama adhabu za namna hiyo? Wewe u nani?
Wewe u nani? Yote ni kuzungumza, kukaa chini, kukaa chini. Vivyo hivyo kusameana, sio mpaka muwe pamoja, sio mpaka muwe pamoja. Mwingine anaweza kaa mbali, mwingine akawa mbali kilomita 5, mwingine akawa huku, mkawa mmesameana. Sio mpaka muwe karibu. Kama mnajua ukaribu tena utawafanya mrudie yale makosa. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, ama kwa staili ile ile, ama kwa staili ile ile. Hakuna kosa linalotakiwa ama kumpasa mtu auawe ama kuvunjwa viungo vya mwili wake, maana hata wewe kuna unaowakosea ila hawajakupiga mpaka kukuvunja miguu, kukuvunja mikono. Yote ni kukaa chini kuyajenga, kukaa chini kuongea, kusameana naisha. Sio lazima mkaa pamoja, mnaweza mkakaa kwa umbali fulani, kwa umbali fulani, kwa muda fulani. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Na heri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayewekwa jela ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.